Must try their best. Oh, those days they were enclosed by an army. Boundary to your morality is being pushed.
First Kings chapter number 19, na tutabarikiwa. Bwana wetu atukuzwe. Na maandiko inasema, basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya, jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanye hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmojawapo wa hao. Mstari wa 3, naye alipoona hayo aliondoka akaenda akahifadhi roho yake, akafika Beersheba mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Amen. Nataka uunderline hiyo point. Akamwacha mtumishi wake huko. Underline that point. Kiingereza inasema and left his servant there. Amen. And left his servant there. Akamwacha mtumishi wake huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 4 unasema, lakini yeye mwenyewe akaenda katika jangwa mwendo wa siku moja. Akaenda katika jangwa. Amen. Mwendo wa siku ngapi? Mwendo wa siku ngapi wapendwa? Mwendo wa siku moja. Amen. Akaenda akaketi chini ya mretemu. Praise the Lord. Mstari wa 5 unasema, naye akajinyosha akalala chini ya mretemu, na tazama malaika akamguza akamwambia, inuka ule, inuka ule. Amen. Mstari wa 6, akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa na gudulia la maji kichwani pake. Akala akanywa akajinyosha tena. Mstari wa 7, malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili akamguza akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Maana safari hii ni kubwa mno kwako. Mstari wa 8, akainuka akala akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na siku siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu, mlima wa Mungu. Amen. Bwana asifiwe sana. Baba, tunasema ni asante kwa sababu ya neno lako ambalo tumelisoma. Tunakuamini ya kwamba tunapoendelea neno lako litatutia nguvu na ya kwamba utatupatia mwelekeo hata kwa sababu ya kazi na huduma iliyo mbele yetu. Tunakupenda na tunakutukuza. Pokea sifa kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeshukuru. Sema amen. Haleluya. Bwana wetu apewe sifa. So tunapata hapa penye tumesoma, maandiko yanaongea juu ya chapter 18. Habari ambayo iko hapo ni Elijah akibishana na manabii wa Baali kule mlima wa Karmel. Amen. Bwana asifiwe sana. Na mnakumbuka vile kulienda, Elijah akawaambia watoe sadaka yao na wamulilie Mungu wao, si ndio? Na wakatoa sadaka yao, wakalilia Mungu wao, Mungu wao akawa ajibu, wakajikatakata mpaka jioni, na ikawa hakuna kitu kinaendelea. Bible inasema saa ya jioni, masaa ile ya dhabihu ya jioni. Amen. Masaa ile Waisraeli walikuwa wanatoleanga Mungu sadaka ya jioni, masaa hayo Elijah alikuwa amewapatia nafasi akitegea hiyo masaa. Bwana asifiwe sana. Hayo masaa yalipofika, Elijah naye akawaambia, basi Mungu wenu ni kama amelala ama ameenda safari. Amen. Kwa hivyo Na yeye Elijah akachukua ng'ombe wake akamchinja, akaweka vile walikuwa wamesema, akamwagia maji na akaomba. Amen. Na alipokuwa anaomba, moto wa Bwana ukashuka kutoka mbinguni ukairamba sadaka ya nani? Ya Elijah. Bwana asifiwe sana. Na walikuwa wamekubaliana yule ambaye atajibu kwa moto, huyo ndiye Mungu na ndiye anafaa afanywe nini? Aabudiwe. Kwa hivyo wakati Mungu wa Elijah alijibu kwa moto, manabii 800 wa Baali waliishiwa na nguvu, na Elijah akiwa mmoja akawaua wote. Nilikuwa nashangaa alikuwa ameshika wapi, lakini kwa sababu miungu yao ilishindwa kujibu, sasa hawakuwa na nguvu. Na mtu akiwa ameshindwa hajui kujitetea. Atukuzwe Bwana Yesu. So Elijah akawaua wote. Bwana asifiwe sana. Haleluya, sema amina tu vizuri. Basi wakati Jezebel aliambiwa na mume wake Ahab vile Elijah amefanya, kwa sababu Jezebel ndiye alikuwa ameinua hiyo madhabahu ya nani? Ya Baali. Amen. Ni miungu alitoka nayo kwao kule alitoka, na yeye ndiye alikuwa anawalisha hao manabii wa Baali. Bwana asifiwe sana. Mwana wa Ngai taiwe. So wakati Jezebel alipata hiyo habari, maandiko yanasema ya kwamba alimtumia Elijah mtu akamwambie, kesho masaa kama ya sasa, hata we Yesu mno, Mungu anifanyie kitu kibaya kama sitakuwa nimekufanyia kitu kibaya kuliko kile umewafanyia manabii wangu wa Baali. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa mstari wa kwanza wa chapter 19 ndipo maandiko yanasema wakati I mean chapter verse 3, sasa chapter 19 ndio inasema Elijah aliposikia haya akafanya nini? Aliondoka akaenda ili aokoe roho yake.
Bwana asifiwe sana.
Akainuka akakimbia ili ajiokoe roho yake.
Bwana asifiwe sana. Come on, Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Hallelujah.
Now maandiko yanasema na alipotoroka
ili aokoe roho yake,
kuna mfanyikazi
alikuwa na mtu ambaye alikuwa anamsaidia nini? Kazi. Bwana asifiwe sana.
Mtumishi wake,
his servant. Bible inasema
mtumishi wake pia akamfuata. So walitoroka pamoja.
Bwana asifiwe sana.
Na wakaenda,
lakini napenda Biblia ya Kiingereza
kwa maana inasema ya kwamba walipitia katika jangwa,
wakatembea jangwani siku nzima. Praise the name of the Lord.
So inasema ya kwamba walipofika Beersheba, town ya wafalme wa Juda, akamwacha mtumishi wake wapi?
Hey, Bwana asifiwe sana.
Naomba niulize, walikubaliana na mtumishi wake abaki hapo, ama mtumishi wake aliona ya kwamba hii safari imekuwa kali na yeye akabaki?
Hebu tuulizane hiyo swali.
Je, walikubaliana abaki ama mtumishi wake alishindwa na safari na yeye akabaki na Elijah akaendelea?
Mnaona aje nyinyi? Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Mimi kile ninaona na nilifanya ka research kama ninaelewa ya kwamba huyu mtumishi wa Elijah ambaye hatujaambiwa jina lake,
Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya. Lakini kuna watafiti na wasomi ambao wanasema huyu mtumishi wa Elijah ni yule kijana wa yule mama mjane wa Zarephath.
Kumbuka kuna mama mjane aliishi, Elijah aliishi kwake na alikuwa na kijana, mtoto wa kijana, na Elijah akamfufua, si ndio?
na akafa, So kuna watu wanasema huyo kijana ndiye alikuwa anatembea na Elijah
Hao ni watu
Wanasema, praise the name of the Lord.
Lakini Biblia haijatuambia ni nani, lakini ukweli ni ya kwamba huyo mtumishi wa Elijah alipata ya kwamba huduma imekuwa hatari.
Ala. Haleluya.
Alipata ya kwamba huduma imeanza kuwa nini? Hatari. Why? Kwa maana tayari wameahidiwa na Jezebel kwamba kesho saa kama hii,
Bwana asifiwe sana,
miungu inifanyie kitu kibaya kama wewe Elijah, sitakuwa nimekutendea kitu kibaya kuliko kile umetendea
manabii wa Baali. Na yeye aliwatendea manabii wa Baali nini?
Aliwaua. Kwa hivyo kitu kibaya chenye atatendewa
Ni kipi ambacho kimepita kuuawa?
Ni kuuawa
na kuongezewa kitu kingine juu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
So I'm sure wakati mtumishi wake alijua ya kwamba kama tutauawa, tutauawa
alisikia hivyo, pamoja. Haleluya.
So Elijah akaamuka na akamwambia twende. So wakatorokea maisha yao. Lakini hata hiyo safari yenyewe ikawa hata nayo safari ni hatari. Hapa nyuma wameahidiwa kuuawa, na hii safari pia nayo inawatishia kuwaua.
Haleluya. Kama Bwana asifiwe sana.
Na huyu mtumishi wa Elijah yeye akaona ya kwamba mimi siwezi kujihatarisha mbele ya hapo. I will not endanger myself beyond there. Sitajiweka hatarini mbele ya wapi? Mbele ya hapo. Na yeye walipofika Beersheba akaambia Elijah, tafadhali mimi sitapita wapi? Sitapita hapa. Na huo haukuwa wakati wa kubishana. So maandiko yanasema na Elijah akamwacha wapi? Hapo. Mstari wa 4 unasema lakini yeye mwenyewe, nani huyo? Elijah akafanya nini? Akaendelea katika safari yake jangwani, jangwani kwa mwendo wa siku moja. Elijah akatembea for a whole day akiwa anapitia wapi? Jangwani, kwenye kuna jua kali, kwenye hakuna maji.
Praise the name of Jesus. Hallelujah. Bwana wa majeshi apewe sifa. Hey, hallelujah.
Kumbuka ya kwamba bado ni ule wakati wa kiangazi na ule wakati kuna njaa. Kwa hivyo huyu mzee ana njaa.
Hallelujah.
Haleluya. Kwa nini? Kwa maana walikuwa wanakula wapi? Wakati wa miaka 3 walikuwa wanakula wapi?
Was it 3 years?
1.5 years. Walikuwa wanakula wapi? Walikuwa wanakula kwa yule mama. Lakini sasa wametoroka, wametoka kwa mama. Kwa hivyo sasa hakuna nini? Hakuna chakula, na hapa mbele ni jangwa. So Elijah amepitia kwa hiyo jangwa the whole day.
Amen.
No wonder huyo mtumishi wake aliona hiyo jangwa na hiyo jua na hiyo njaa,
akasema mimi nguvu zangu zinafika wapi? Zinafika hapo.
Wale wako na nguvu
wafanye nini?
Waendelee. Sasa Elijah alipoendelea, hata na yeye maandiko yanatuambia hata na yeye akafika mahala akapata muti wa aina gani? Muti unaitwa mretemu. Haleluya. Akalala chini ya huo mti, na yeye akaanza kuomba, akiomba, mimi nami pia nimechoka na nimefika mwisho, nimechoka kung'ang'ania huduma, nimechoka na hii mambo ya imani. Sasa hata mimi Mungu fanya nini? Uniue hata mimi nipumzike.
Haleluya.
Akaombea roho yake afe, akasema imetosha sasa, e Bwana, uniondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu.
Huyo ni mtu ambaye amechoka. Situongeleshane. Huyo ni mtu ambaye amechoka.
Niulize swali.
Kulingana na maneno yake, amechoshwa na safari ama amechoshwa na kitu kingine?
Sikiza maneno yake.
Unaona, amechoshwa na hiyo safari ya siku nzima ya jangwani ama amechokeshwa na kitu kingine? Kile kimemchokesha sio safari, amechokeshwa na kitu kingine. Na hiyo ni nini imemchokesha? Amechokeshwa na maisha ya kukaa akipambana na watu ambao hawapendi Mungu. Amechoka na hiyo maisha ya kupambana na ufalme wa giza.
Haleluya.
Elewa ya kwamba amekuwa katika hiyo biashara ya kupigana. Jana walikuwa Mount Carmel wakipigana na manabii, Bwana akamsaidia, Mungu akatenda muujiza na yeye akawaua manabii, akadhania imeisha.
Tiwa neno.
Sasa badala ya iwe imeisha, kwa maana ameshinda, kesho yake anaambiwa na sponsor wa hao manabii, basi mimi umewaua, nimebaki mimi, na before kesho sana.
Kama hii kichwa yako haitakuwa juu ya shingo.
So Elijah anasikia amechoka. Hii maisha ya kung'ang'ana maishani ya kiroho ndiyo imemchokesha.
Are we together? Come on, are we together, brethren?
Na mimi naomba niseme hiyo hiyo mabishano na hiyo hiyo vita ya kiroho, hiyo misukumano ya kiroho ndiyo iliyochokesha mtumishi wake, na yeye akaona wacha mimi nisalie wapi? Nisalie hapa.
Bwana asifiwe sana.
Kama unaisema haleluya. Lakini kuna jambo ambalo limenishtua. Maandiko yanasema akiwa amelala chini ya huo mti, maandiko yanasema malaika wa Bwana akaja akamguza, akamwambia amka,
Siumalizie.
amka ule, amka ule.
Praise the name of the Lord.
Akaamka akapata kuna mkate na kuna maji, akala yule mkate, akanywa yale maji na akalala tena.
Come on. Hallelujah.
Alipolala tena, yule malaika akaja mara ya pili, akamgonga gonga, akamwambia amka ule, kwa maana safari iliyo mbele yako ni ndefu sana.
Hallelujah.
Come on, haleluya wapendwa. Na yeye akaamka akala na akanywa. Then Bible inasema na akatembea kwa nguvu ya hiyo chakula kwa safari ya siku ngapi? Siku 40, usiku 40 na mchana 40. 40 days and 40 nights. Akatembea kwa nguvu ya hiyo chakula.
Hey, Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Na najaribu niseme nini wapendwa? Najaribu niseme hivi. Mtu asikudanganye.
Maisha ya huduma na maisha ya wokovu yanachosha. Mtu asikudanganye. Hata wacha huduma, hata kuishia wokovu peke yake inachokesha.
Ai,
Wachana na huduma, kuishia wokovu peke yake
inachokesha.
Na kama hauko chonjo na kama hujui ni nini unaendeleza, inaweza kuwa rahisi na wewe pia useme mimi mniachie hapo na mfanye nini na nyinyi muendelee. Lakini hakuna mmoja ambaye ameitwa abaki. Sisi wote tumeitwa twende hadi tuingie mbinguni.
Haleluya. Come on, I said hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana.
So huyu mtumishi wa Elijah alipobakia, naomba uone ya kwamba yeye amechoka, lakini saa hiyo anachoka. Je, Mungu alikuwa anajua ya kwamba wamechoka?
Ni swali tuzungani.
Mungu alikuwa anajua ya kwamba wamechoka?
Hey, come on, situjibiane.
Ngai niweze kana Eliya na muthukumi wake nano. Yes, alijua. Na Mungu alikuwa na mpango wa kuwatia moyo.
Swali ndio hiyo.
Mungu alikuwa na mpango wa kuwatia moyo. Ndio, alikuwa na mpango.
Praise the name of the Lord.
Haleluya! Na kijana saa ile anaamua kubaki.
Bwana asifiwe sana.
Do you think amebaki pakiwa na sababu ama amebaki pakiwa hapana sababu? Hapana sababu, kwa maana Mungu anajua uchovu wako na Mungu ako na mpango wa vile atakutia moyo, vile atakutia nguvu. Mungu anaelewa kile tunaendeleza sio chetu. Hata wokovu sio wako, wokovu ni wa Mungu.
Haleluya. Atukuzwe Bwana wa majeshi wapendwa.
Nasema hata wokovu ni project ya Yesu. Na saa ile wewe umechoka, ni vyema uelewe he knows that you are tired and he has a plan how to strengthen you for the remaining part of the journey. Ako na uweza na ako na mpango wa kukutia nguvu ili ukamilishe safari yako.
Somebody shout hallelujah.
Somebody shout hallelujah. Glory to Jesus. So kijana akabakia, lakini Elijah akafanya nini? Akajikokota, akamaliza siku ingine moja.
Amen. Hallelujah. Come on, hallelujah.
Alipomaliza hiyo siku, maandiko yanasema akiwa amelala, ndiyo Bwana alimletea nini? Alimletea msaada. Amen. Hebu saidia mwenzako, mwambie usitoke saa ile msaada uko njiani.
Come on, saidia mtu bwana, mwambie usitoke.
Usiache, usichoke, usizimie saa ile msaada uko njiani.
Bwana atukuzwe sana.
Kama unishikilia, kuna msaada unakuja.
Glory to Jesus.
Haleluya! Hata haya mambo tunapigana nayo, usichoke, kuna msaada unakuja.
Glory to the Lamb of God.
Usife moyo, usizimie. Wakati mtumishi wa Elijah alichoka, Elijah akaendelea, ndio malaika alikuja akamfanya nini? Akamtia Elijah nguvu. Naomba nikujuze, tulisema jana ya kwamba on Tuesday, ya kwamba kile chakula ambacho Elijah alipewa na huyu malaika, wapendwa, sio chakula ya wanadamu, sio chakula ya wanadamu.
Juzi, sorry.
Elijah alipewa chakula ya mbinguni, kwa maana ule uchovu alikuwa nao sio uchovu wa mwili, ulikuwa uchovu wa roho.
Haleluya. Wacha niwaambie, uchovu wa mwili ni rahisi kudeal naye. Unahitaji tu upumzike siku nzima bila kwenda mahali, kesho yake utakuwa sawa. Lakini uchovu wa rohoni, uchovu wa rohoni hata ukipumzika ni bure.
Uchovu wa rohoni lazima ule, lazima ule kwa meza ya Bwana. Uchovu wa rohoni, ndio maana maandiko yanasema mwanadamu aishi kwa chakula, kwa mkate peke yake, bali ni kwa kila neno litokalo kwa kinywa cha Bwana. Maandiko yanasema kule jangwani Bwana aliwalisha wana wa Israeli na chakula cha malaika. Ile tunaita mana haikuwa keki, haikuwa KDF, ilikuwa chakula cha malaika, chakula kinacholiwa mbinguni. Malaika hawana mwili, ni viumbe wa kiroho. Kwa hivyo walilishwa chakula cha rohoni, maana Mungu alijua kile wanahitaji ndio wapite katika jangwa hiyo yote. Sio nguvu ya mwili, wanahitaji nguvu ya roho. Na Elijah anapewa hicho hicho chakula. Tuliambiwa na Ufunuo ya kwamba hicho chakula walichokula sio chakula kile walikula, walikula Yesu. Maana maandiko yanasema Waisraeli wakamwambia Yesu, mababa zetu walikula chakula kutoka mbinguni kule jangwani, tupatie hicho chakula tule na tutashiba kabisa. Yesu akawaambia, mimi ndio mkate ulioshuka kutoka mbinguni.
Short, Yesu anasema
The true bread from heaven is me.
Mkate ama chakula cha mbinguni ni nani? Ni mimi. Haleluya. So ni nini ambacho malaika alimpatia Elijah akakula? Alimpatia nini? Wacha kuogopa, malizia. Alimpatia Yesu. He gave him Jesus. Yesu alikuwa bado hajazaliwa na Mungu alikubali Yesu
aje kabla wakati wake ili wamsaidie Elijah asichoke.
Sio chakula
alikula, ni uwepo wa Bwana. The presence of God ni chakula cha roho.
Glory to Jesus. Haleluya wapendwa. Wapendwa, sisi
tuko na Yesu. Yesu alizaliwa, akafa, akafanyika roho apeaye watu uzima, na tuko na fellowship na yeye. Hatuhitaji tuletewe na malaika, tunaye. So wewe peke yako you can have fellowship with him and have your spirit revived. Unaweza ukawa na ushirika naye na ukafanya roho yako itiwe nguvu. Wakati Elijah anaambiwa amka ule, nakwambia na wewe leo, amka ule, amka ule, usilale, usikae ovyo ovyo. Arise and eat, arise and pray, arise and study the word, arise and have fellowship with Jesus. Do yourself a favor. Engage in the disciplines that strengthen your spirit.
Amen. Hii jangwa tunapitia, hii jangwa tunapitia inahitaji mtu ambaye amekula. Hata usiposema amen. Hii jangwa tunayopitia inahitaji wandugu ambao wamekula, wadada ambao wamekula.
Elijah hakuwa amekula, ndio sababu alizimia na akalala
na akaanza kusema haya basi mimi nife, nimechoka.
Lakini malaika akaja akamlisha, akamwambia arise and eat.
Haleluya.
Kijana angekuwa mmoja wa wale wanafanya nini?
Tuongeleshane bwana.
Yule mtumishi ambaye amebakia Beersheba anafaa awe hapa, hata yeye akifanya nini? Akila, anafaa awe hapa, hata yeye akitiwa nguvu na nani? Na Yesu. Anafaa awe hapa akipokea revival ya kuendelea na mbele, lakini amebaki.
Oh my Jesus. Tell your neighbor usibaki mtu wa Mungu. Kama unisaidia mtu mwambie usibaki, mwambie usibaki. Mwambie usibaki mpendwa, usibakie.
Usibakie kwa maana
kuna kitu kiko mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Naomba
nimalizie kwa kukuonyesha hii kitu. Maandiko inasema
wakati Elijah alikula chakula hicho na akaenda kwa nguvu ya hiyo chakula kwa siku ngapi?
Kwa siku 40. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Na mwishowe akafika wapi?
Na mwishowe akafika wapi?
Akafika Horebu, mlima wa nani? Wa Bwana. Alipofika Horebu kulifanywa nini? Bible inasema akiwa huko sasa akasikia sauti ya Bwana ikimuuliza, Elijah, unafanya nini hapa? Akaanza mastori. Oh, watu wako wa Israeli wameacha sheria yako, wameharibu madhabahu yako, wameua manabii, mimi peke yangu ndio nimebaki, na mimi wananikimbiza, wanataka kuniua.
Tuko pamoja wapendwa? Haleluya. Bwana asifiwe.
Kisha Bwana akamwambia Elisha, utaenda usimame pale. Na akiwa amesimama hapo, Bible inasema pakawa na gurumo na radi na mawe yakawa yanapita yanaanguka. Elijah akasikiza na Mungu hakuwa, Kukawa na upepo mkali, akasikiza Mungu hakuwa.
si ndio?
Kukawa sijui na nini, vitu nyingi sana. Then baadaye Kanyororo
Akasema basi Bwana ako katika ako ka upepo, si ndio? Sasa Mungu alimwambia nini Elijah? Wakati finally sasa Elijah alifika Horeb na Mungu wakaongeleshana. Mungu aliambia Elijah nini? Nataka nikuonyeshe kitu tukimalizia. Alimwambia nini? Tusome kile Bwana alimwambia pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Mstari wa 15. Mungu alimwambia nini? Mungu alimwambia, Bwana akamwambia, si ndio?
Bwana akamwambia, enenda urudi njia ya jangwa la Dameski. Ukifika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu.
Si ndio? Hey, si unijibu bwana.
Umtie Hazaeli mafuta. Chapter 6 verse 16. Na umtie Yehu mwana wa Nimshi, umtie mafuta awe mfalme wa Israeli. Alafu nani mwingine? Soma. Na Elisha pia mwana wa Shafati umtie mafuta awe nabii mahala pako.
Wachana na Hazael na uachane na nani mwingine? Na uachane na Jehu. Lakini tujiulize hapa wapendwa, hapa si Elijah ameomba anataka yeye achukuliwe aende, si ndio? Na Mungu akamwambia mali kwanza, wewe kuja huku Horeb kwanza, huwezi ishia huko njiani, kuja.
Akafika. Alipofika akaambiwa, wewe ulitaka tukae na wewe huko, sawa, tutakaa na wewe, lakini utarudi kwanza uende utie Hazael na Jehu, na sana sana umutie Elisha mafuta awe nabii kwa niaba yako, na ukimaliza hiyo kazi uje sasa.
Haleluya. Hebu niulize swali. Ule kijana alibaki kule nyuma, alijua hii haya maneno? Nauliza swali, alijua haya maneno? Angeyajua, angetembea hata kwa mikono ine.
Angejua kile kinaitaniwa huko. Hebu niwaulize, kama huyu kijana wangeenda na Elijah, wapewe chakula pamoja na malaika na watembee wafike Horeb, do you think Mungu angemwambia Elijah ati urudi ukamwanoint Elisha? Mungu angemwambia sawa, umefanya vizuri, umefika, na yule ambaye atashikilia kazi yako
tukibaki na wewe huko. So naomba uone hatari ya kuzimia na kuachia katikati. Naomba uone hatari ya kuzimia na kushtuka na kuachia wapi? Katikati. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Actually, you forfeit a lot of your destiny. Huwa unapoteza mambo makubwa ambayo na mimi najua kabisa hii kitu ilikuwa ya huyo jamaa.
Hii kitu ilikuwa ya huyo jamaa. Ilikuwa yake, ilikuwa yake, ilikuwa yake. Alikuwa nayo mkononi, lakini sasa imemponyoka.
Hai. Si unisaidie waambie mtu usiponyokwe, mtu wa Mungu. Usiponyokwe, usiponyokwe. Wapendwa, Mungu hajatuitia bure. Yesu hajatuita tumfuate bure. Aliwaambia wanafunzi wake, follow me and I will make you fishers of
men. He is making something out of us. Out of your following, something is in the making. Katika kufuata kwako kuna kitu kinaumbika. Usiachie njiani. Something ahead is waiting for you.
Somebody shout amen. Mpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Kama unimuongezee Bwana vigelegele.
Angalia mstari wa 19 unasema, basi Elijah akaondoka huko akamkuta Elisha mwana wa Shafati Aliyekuwa akilima mwenye jozi la ng'ombe 12 mbele yake, na yeye mwenyewe alikuwa pamoja na ile ya 12. Eliya akapita karibu naye, akatupa vazi lake juu yake. Mstari wa 20, naye Elisha akawaacha ng'ombe, akamfuata Eliya mbio, akasema, nipe ruhusa na kuomba nimbusu baba yangu na mama yangu, kisha mimi nitakufuata. Akamwambia, enenda urudi, mimi ni nini niliyokutendea? 21, akarudi akaacha kumfuata, akatwaa lile akawachinja, akawatokosa nyama zao kwa ile miti ya ng'ombe, akawapa watu wakala.
jozi la ng'ombe,
Kisha yeye akainuka akamfuata Eliya akamhudumia.
Glory to Jesus. I say glory to Jesus. Hallelujah. Wakati kijana alikuwa anachoka, kuna mtu alikuwa analima katika jua ikiwa kali, wakati wa jangwa. Elewa hii wakati ni wa kiangazi,
na kuna mzee analima, tena analima kwa imani, maana hakuna mvua, na analima na ng'ombe 12,
hata siku 12,
24, 24, 11 ziko mbele na yeye ako nyuma. So yani ni mtu ambaye ameamua na anawekeza kwa imani. Kwa wakati yule kijana alichoka, Mungu aliangalia katika ulimwengu akaona mtu mwingine ambaye anakazana katika jambo lake,
na Mungu akasema, nahitaji ile bidii, nahitaji ile bidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana asifiwe sana.
Na Elisha
Akaitwa. Elijah alipofika karibu naye alimgonga tu na nguo yake. Na Elisha hakumwambia kitu kingine.
Elisha akaelewa.
Hiyo nguo ilipomgonga hivi, alisikia kitu akasema rakata.
Akafuatana na Elijah, akaenda akaua ng'ombe na hiyo masofu yote, akachoma hizo nyama, na yeye akafuata Elijah, akawa mtumishi wake wa kumnawisha mikono.
akaitia watu wakala, Tuko pamoja wapendwa? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wafalme wa Pili sura ya 2. Sasa tunaambiwa wakati Elijah sasa si aliomba apelekwe mbinguni. Wakati ulipofika wa Mungu amchukue Elijah, walikuwa wanatembea na nani? Wanatembea na Elisha. Haleluya. Na Elijah akamwambia Elisha, yeye mwenyewe ndiye anamwambia Bwana amenituma pale Gilgali, kwa hivyo wewe bakia hapa. Yeye mwenyewe ndiye anampea ruhusa, anamwambia bakia hapa, pana kitu private nataka niende nifanye. Elisha anamwambia nini?
Bwana, si unijibu.
Elisha anamwambia nini? Anamwambia kama vile uishivyo, kama vile wewe uishivyo na kama vile roho yako iishivyo,
mimi sibaki. Hata kama unaenda wapi, I'm here. Bwana asifiwe sana. What happened? Kuliendaje? Elisha si alimruhusu wakaenda. Wakafika town nyingine, akamwambia the same. Elisha akamwambia mara ya tatu wakaenda. Elijah akagundua ya kwamba huyu mtu amefanya nini? Si ujibu bwana, amefanya nini? Ameamua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unajua Elisha alikuwa amefanya nini? Alikuwa amegongwa na ile nguo, amefanyika mtumishi wa nani? Wa Elisha, si ndio? Lakini bado kuna kitu. Bado kuna kitu. Maana mara ya mwisho Elijah alimwambia, ukiniona saa zile ninachukuliwa, kile umeitisha utafanya nini? Utapata. So kuna kitu Elisha alikuwa anafanya nini? Anafuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na wewe saa zile unajua kile unafuata, please weka macho yako kwa hicho kitu. Na hakuna mtu mwingine atakwambia vile utaifuata, maana wewe ndio unaijua. Ai.
Nobody else can tell you and advise you how you will follow it. Because wewe mwenyewe ndiwe unayejua kile unafuata. Bible inasema walipovuka mto wa Jordan, what happened? Kulifanyika nini? Kulifanyika nini? Kukatokea makasha ya nini? Ya moto. Wakamchukua nani? Elijah. Wakaenda naye, si ndio? Na wakiwa huku kwa hewa, Bible inasema na Elisha akaona. Alipoona akalia akasema, baba yangu, baba yangu, mlinda wa Israeli. Alipomwita hivyo, Elijah akaachilia ile nguo. Kama angemuona, angebakia tu hapa amezubaa. Bahati yake alifanya nini? Alimuona. Na yeye alimuona kwa nini? Alimuona kwa sababu alikuwa anafuata na alikuwa makini na macho yake yako hapo, na akachukua ile nguo, na akiwa anarudi akakuta mto wa Jordan umefanya nini? Umejaa maji. Akashangaa kutakuwaje, akakumbuka niko na ile nguo ya mzee, akagonga huo mto, akauliza ako wapi Mungu wa Elijah? Na ule mto ukapasuka, akapita. Wale wenye walikuwa wanamuuliza, wewe unajua kwamba mzee mdosi wako leo anaenda? Unajua wao walikuwa wamekaa wakinywa chai. Yeah? Sasa ndio wanaanza kusema, hala, roho wa Eliya ako juu ya nani? Elisha. Wapendwa, kuokoka haitoshi. Mimi naomba nimalizie hapo. Kuokoka haitoshi. Kuna kitu tumeahidiwa hapo mbele ya kuokoka. I'm telling you, there is something we are following. Kuna kitu tunaandamana, kuna kitu tunafuatilia hapo mbele ya kuokoka. Amen. Yesu akawaambia wanafunzi wake, nyinyi ndio mmevumiliana na mimi hadi mwisho, nami ninawapa ufalme. I appoint unto you a kingdom. Bwana Yesu asifiwe sana. Let me tell you. Yesu alisema hivi, many are called but few are chosen. Amen. Kuitwa tunaitwa sote, lakini watu ndio wanajitofautisha by how they are following. Praise the name of Jesus. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hakuna mtu anajua kile wewe unafuata. Your spirit knows what it wants. Roho yako inajua kile inataka. Destiny yako inakuita wewe. Your destiny is calling you. Your destiny cannot call you, but your destiny is calling. Kuna maisha yako ya usoni yanakuita. When you are running, where you are hearing that voice, kindly run. Don't listen to anybody. Just run and follow and be keen to that voice. There is somewhere you are going. I say there is somewhere you are going. Did you know that story ya yule kijana aliyechoka na akabaki iliishia wapi? We don't read about him anymore. Lakini story ya Elisha inaanzia hapo penye Elijah ameenda akamwacha. Ndio story yake inaanza sasa. Haleluya. Na yeye akapewa mtumishi mwingine anaitwa nani? Gehazi, ambaye pia ni wale wanachoka haraka. Wakafanya huduma bila kupata sadaka. Wakafanya huduma bila kupata sadaka, bila kupata ai, Elijah akaanza kusema hii kitu niliacha kazi yangu ya kushona viatu. Hapana. Kwa hivyo wakati Naamani alikuja na sadaka na Elisha akakataa sadaka, Gehazi akalisema wewe mjinga, baki hapo. Na akafuata hizo sadaka. Atukuzwe Bwana Katika hii kitu ya Mungu there is perseverance. Ninamalizia hapo. Kwa hii kitu ya Mungu there is perseverance. Kwa hii kitu ya Mungu there is perseverance. Na pale penye na perseverance ama pale pako na kuvumilia ama kustahimili, inamaanisha pako na vitu vinakuchokesha na zinakufanya usingojee. And we have to know ni vitu gani hizi zinanichokesha. Hallelujah.
And stay closer to Jesus, kwa maana yeye ndiye nguvu zetu, so that we may endure and reach
Mount Horeb
and also go
and reach River Jordan until we see the
and also go mantle falling, and we take it.
and we begin our ministry in the Lord. Glory to Jesus. I said glory to Jesus. Inua mkono wako mwambie Bwana.